Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Naam, ndugu zangu, tumsikize Dr. Islam anazungumza maneno yake mazuri kwa mwenye akili.
Wakasema la, msiseme kwamba bid'a kulluha dalala. Naam, kweli Mtume amesema wa kullu bid'atin dalala, lakini iko bid'a hasana na bid'a sayyi'a. Na wanazuoni hawa hapa wamesema maneno haya. Mafhumu unaotokana na kugawanya bid'a ila bid'atin hasanatin wa bid'atin sayyi'a. Mafhumu inayotokana na kwamba bid'a inagawanyika sehemu mbili, bid'a nzuri na bid'a mbaya. Bid'a nzuri itakuwa inakubalika na bid'a isiyokuwa nzuri itakuwa madhmuma, ikubaliki. Bid'a mahmuda, bid'a madhmuma, bid'a hasana, bid'a sayyi'a. Msimamo wa uhakika katika mafumo hii uko wapi? Msimamo wa uhakika, ikhwan, likulli man ittala ala aqwali al-a'imma wal ulama al-mu'tabarin, kwa kila aliyetizama na anayesoma na anayepekua pekua maneno ya wanazuoni wanaotambulika na wanaotegemeka, anakuja kugundua ya kwamba albid'atu kulluha dalala, bid'a yote ni dalala. Hadha huwa alhaqu alladhi la miryata fihi, hii ndio haki ambayo haina shaka wala haina utata ndani yake. Na haki hii imesimama na dalili. Dalili yake ni maneno ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoko katika ile hadithi ya Jabir niliyosomeni punde kidogo. Qala sallallahu alaihi wasallam wa kullu bid'atin ish dalala. Na haya ndiyo mashikilio ya wanazuoni waliposema kwamba kullu bid'atin dalala, hakuna bid'a ambayo ni hasana. Sasa ufahamu huu baadhi ya watu wasomi au wasiokuwa wasomi, ufahamu huu wanaogonganisha na maneno ya wanazuoni ambao baadhi yao ni aimma, ambao walikuja wakasema kwamba kuna bid'a hasana na bid'a sayyi'a. Wakasema la, msiseme kwamba bid'a kulluha dalala. Naam, kweli Mtume amesema wa kullu bid'atin dalala, lakini iko bid'a hasana na bid'a sayyi'a. Na wanazuoni hawa hapa wamesema maneno haya. Aljawab alawwal annahu la yuqaddamu qawlu ahadin ala qawli rasuli sallallahu alaihi wasallam. Hakutangulizwi kauli ya mtu yoyote mbele ya kauli man? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Hakuna kauli ambayo inaweza kutangulizwa mbele ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hili jambo la kwanza. Kwa hivyo qala Rasulu alayhi salatu wasalam kullu bid'atin dalala wa kullu min alfadh al-umum, kila bid'a ni dalala. Pili, unaweza ukatiwa katika utata mwingine na mafumu nyingine ya kwamba sasa ikiwa kullu bid'atin dalala, mbona tunaona kwamba kama hivi nilivyotaja hivi punde kwamba kuna baadhi al-aimma al-mu'tabarina wamesema tamko hili, kwani hawa hawakufahamu kwamba kullu bid'atin dalala? Hawakuelewa hivyo? Aljawab kalla, walielewa hivyo kwamba kullu bid'atin dalala, lakini siku na pale waliposema kwamba kuna bid'atun hasana na bid'atun sayyi'a, walikusudia taksimu hii ya bid'a hasana sayyi'a, hawakuwa wanakusudia na wanalenga taqsimu albid'ati taqsiman shar'iyyan. Bimaana hawakukusudia ya kwamba hii bid'a hasana na hii bid'a sayyi'a na hiyo ni bid'a ya sheria. La, lile tamko pale waliposema bid'atun hasana wanakusudia bid'a ya kilugha, albid'atu lughawiyya.
Limadha? Kwa sababu wanazuoni hao hao waliosimama na maneno haya, walionukuliwa kutoka kwao kwamba wamesema kuna bid'atun hasana na bid'atun sayyi'a, akiwemo Imam Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, kama alivyopokea Imam al-Baihaqi fi manaqib Shafi'i, akiwemo yeye ni mmoja wao waliosoma maneno haya na wengineo na wengineo. Hawa hawa wanazuoni ndio waliosema ya kwamba bid'atun hasana ni kullu ma wafaqa alkitaba was sunna wal ijma' au athara min athari sahaba. Haya ni maneno ya Imam Shafi'i. Kila kitu kilichoafikiana na kitabu au sunna au ijma' au athar ya masahaba, hiyo ni bid'a hasana. Sasa anazungumzia bid'a shar'iyya au bid'a lughawiyya? Hadi bid'a lughawiyya, kwa sababu hakuna utata baina ahli sunnati qatibatan, baina ya watu wote wanazuoni wote wa ahli sunna, ya kwamba kitu ambacho kinachokubalika ni kile ambacho kimesimama na qawaid na usul, kama alivyotaja Imam Ibn Rajab al-Hanbali, tumesomeni taarifu yake kabla kidogo. Kwa sababu bid'a kwa wanazuoni ma lam yuwafiq asl, ma lam yuwafiq aslan min usuli sharia wala dalil yadullu alayhi, lakini kukiweko na dalil na asl yadullu alayhi, hakuna utata. Mwanachuoni akija akisema hadhi bid'atun hasana, anakusudia bid'a lughawiyya. Na usishangae na maneno haya, limadha? Li'annahu qad subiqa, huyo mwanachuoni kama ni Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, asiyekuwa Shafi'i ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an, kabla yao wametanguliwa biman hum aula minhum, wametanguliwa na walio bora zaidi kuliko Imam Shafi'i. Man hum? As-sahaba.
Naam, nafikiri mmemsikia. Naam. Maneno mazuri sana. Katika haya maneno yake nataka nitie taaliq kidogo tu, nishereheshe kidogo kwa sababu ilikuwa yatosha aliyozungumza. Dr. Islam asema, yani sio kuwa yuasema, amenukuu kwa wanazuoni kwamba bid'a zimegawanyika mara mbili. Kuna bid'atun hasana na bid'atun sayyi'a. Na wanazuoni wengi sana wameyazungumzia haya masala, akiwemo al-Imam Shafi'i, al-Imam Suyuti na wengine wengine wengi tu. Tukianza kuwataja hapa tutachukua muda. Hatutaki urefu wa video sisi. Haya maneno aliyosema Dr. Islam amenukuu kwa wanazuoni. Na hawa wanazuoni nao pia sio maneno yao, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe utajiuliza ni maneno ya Mtume vipi? Mbona mtu ya Mtume? Ndiyo, nitakwambia ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Man ahdatha, mwenye kuanzisha, mwenye kuzusha katika jambo letu la sheria, katika Uislamu. Mtume aliposema hivyo hakusema man ahdatha fi amrina hadha fahuwa raddun, la, mwenye kuzusha katika Uislamu atarudishiwa jambo lake, la. Sasa hapa katika hii hadithi ndio kuna chimbuko la bid'a mbili, bid'atun hasana wa bid'atun sayyi'a. Asili imetoka hapa, Mtume hapa ndipo alipoeleza. Kivipi? Mtume atuambia man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuanzisha, mwenye kuzusha katika jambo letu, yani maana katika Uislamu, katika sheria, ma laisa minhu, akazua jambo, akaanzisha jambo ambalo si katika Uislamu, halimo katika Uislamu, haliambatani na sheria, halishikani na sheria, limekhalifu sheria wala halifanani na sheria, fahuwa raddun. Hiyo ndio bid'a shar'iyyan, yani amezusha kisheria, amezusha katika sheria, alilolizusha halifanani na sheria, haliambatani na sheria, limekhalifu sheria. Hiyo inaitwa ni bid'a shar'iyyan. Kwa hiyo ndio inakuwa ni bid'atun sayyi'a wadhalala. Na hapa kuna mambo mawili. Kwa hiyo Mtume sallam alipotuambia man ahdatha fi amrina hadha, Ma laysa minhu, hapa akatuonesha kwamba ina uwezekano mtu akazua lakini kikawa kiko katika Uislamu na akazua ikawa ni uzushi. Kwa sababu lau ingekuwa mtu hawezi zua lililokuwa ndani ya Uislamu, Mtume asingesema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, la, angesema tu man ahdatha fi amrina hadha fahuwa raddun. Lakini man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, kwa hiyo ina uwezekano akazua ambacho kwamba kiko katika dini, na hiyo ndio inaitwa bid'a lughatan. Ni bid'a kilugha, kwamba lipo katika Uislamu, laambatana na sheria, la linayo mafungamano na sheria, lakini kwa kuwa mfumo aliokuja nao yeye katika lile jambo haujapatikana huko nyuma, inakuwa ni bid'a lughatan, na hiyo itachukuliwa, itakuwa haina ubaya. Nitakupatia mfano. Mathalan, qira'atul Qur'an, kuisoma Qur'ani ni jambo lipo, Mtume alisoma, maswahaba akasoma. Lakini leo hii mimi niamue nijiwekee ratiba kwamba kila siku napanda mnara naenda kusoma suratul Baqara kule juu, kila siku nafanya hivyo adatan. Hiyo itakuwa ni bid'a, ni bid'a lughatan la shar'an. Kwa sababu gani? Ni lughatan, kwa sababu ile mimi tu kile kitendo cha kuwa nimejiwekea ada kila siku nisome juu ya mnara, hakuna sahaba alofanya hivyo, alosoma Qur'ani kila siku juu ya mnara, wala Mtume. Lakini kile kitendo cha mimi kusoma Qur'ani, Qur'ani iko na kisomo cha Qur'ani kipo, wala hakikhalifu sheria kusoma Qur'ani. Kwa hiyo hii kwa kile kitendo cha kusoma Qur'ani kipo katika sheria, hii inakuwa ni bid'a lughatan, kwa kile kitendo cha mimi kuisoma juu ya mnara. Ndio wale wanaosema maulidi ni bid'a. Na kinachoangaliwa katika maulidi vyote ni vitu havikhalifu sheria, vyote viko katika sheria: kumdhukuru Allah, kumtaja Mtume, kumsifu Mtume, kumtaja Mwenyezi Mungu, kutipeana nasaha, kuonyana mabaya na kuamrishana mazuri, kulishana chakula, kukusanyikana kwa jambo jema, yote ni mambo yako katika sheria. Kwa hiyo haiwezi kuitwa kwamba ni bid'a shar'iyyan, ni bid'a lughatan, kwamba kile kitendo cha watu kukusanyana ili na kufanya yale ya kheri kwa pamoja kwa ajili ya kuadhimisha siku ya Mtume, kile kitendo Mtume hakukifanya, lakini yaliyofanywa katika yale mambo katika ule mkusanyiko yote yapo katika sheria. Kwa hiyo ni bid'a lughatan, laisa shar'an. Na alafu niwaulize ndugu zangu, kuna ukubwa kama kufunga? Sema saumu li, saumu ni yangu mimi na mimi ndo nitailipa. Shaona? Mimi ndo nitalipa. Sasa jiulizeni, ikiwa Mtume alifahamu uzito wa siku yake ya mazazi ya kuzaliwa akafunga, sisi tutakaa tu tutasoma Qur'ani, tutamtaja Mtume, tutapeana nasaha, tutamsifu Mtume, tutamtaja Mwenyezi Mungu. Lakini je, yule alofunga Mtume sallam, lipi katika haya ni zito zaidi? Hii amali yake aliyoifanya yeye ya kufunga ni nzito zaidi kuliko sasa. Mtu asijisemee tu Mtume alifunga, nyinyi mwafanya makubwa. Haya si makubwa, ni madogo. Aliyofanya Mtume ndio makubwa zaidi. Kingine niko pale pale kwa bid'atun hasana na bid'atun sayyi'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaliweka wazi hili pia katika Qur'an, katika aya katika Suratul Qasas, Mwenyezi Mungu asema man jaa bil hasanati falahu khairun minha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza alladhina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malun. Mwenye kuja na hasana jema, Mwenyezi Mungu hapa hakufunga ama akaika takhsis kwamba ni hasanati fulani tu ndio mtu akija nazo tutamlipa. La, man jaa bil hasanati, yoyote mwenye kuja na jema, haijalishi kalianzisha yeye, haijalishi kaliokota wapi, haijalishi kafundishwa na nani, maadamu kwa Mwenyezi Mungu ni jema, falahu khairun minha, atapata khair. Waman jaa bisayyi'a, na vile vile jambo baya mtu akija nalo, haijalishi kaanzisha, haijalishi kaiga, haijalishi kafundishwa, basi pia naye fala yujza alladhina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malun. Hivi ndivyo ilivyo. Sasa ikiwa ni kheri katika dini haiangaliwi Kwamba hii je, ni lazima iwe imetokea sehemu fulani? Maadamu ni kheri na kwa Mwenyezi Mungu yapendeza, itapita. Ndio Mwenyezi Mungu akasema nini? Warahbaniyatan ibtada'uha fama ra'auha haqqa ri'ayatiha. Mwenyezi Mungu akaonyesha kwamba hapa shida sio kuzua, shida ni wewe kile ulichokizua wakifanyia haki yake. Kwa hiyo bid'a ziko ngapi? Ziko mbili.